Ah. God dang, Kuseko your boy. I'm going for electrostatic as I promised. Electrostatic itakuwa na masaa 6, ano masaa 9 ambayo nimekadiria ni 1.4, ikipungua itakuwa okay. Na kwa nini masaa 9 itakuwa na video tano? Kwa nini masaa 9? Masaa 9 utashangaa kwa nini electrostatic is very short, lakini nime expand vizuri. Wanafunzi wanakosa maswali electrostatic. Angalia NECTA analysis ya mwaka jana, eh? Electrostatic wanafunzi wanakosa maswali kwa sababu wanakosa the clear analysis. Kwa mfano kwenye capacitors, eh? Form 6 sasa watakuwa wananielewa. Maanake kwenye capacitors tafundishwa tu energy ikiwa ni two charges zikiwa zimeconnectiwa the same plates. Angalia, ukichukua tu capacitors ukaconnect, most of teachers don't do the analysis on it. Wanatoa tu the potentials, wanatoa the energy losses. Ah, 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 ah. Ehe. How about if questions zikija capacitors zimereverse? Na ndio maana it's very important to know what are the conceptual questions before doing anything. Kwa sababu the conceptual questions, unajua kisingizio kikubwa kinakuja si madogo atagonga conceptual. Alafu haupigi hiyo part, mwalimu apigi hiyo part. Alafu finally mwanafunzi akikosa swali, mwanafunzi huwa akikosa swali ni vigezo viwili tu. Hajui kitu au amekisahau hicho kitu. Sasa huwa mwanafunzi yeye anavyojipa majibu sasa kichwani baada ya kuwa amekosa swali, anasemaje? Ah, itakuwa hii topic sijaipitia vizuri, nikipitia vizuri naigonga. Dogo huko shallow, huko shallow. Ndio maana tukikalisha matako chini, unisikilize vizuri ninavyomwaga maconcept. Hmm? Mnyama, the best teacher of physics in this country ever done. Come on, it's Kuseko your boy. So electrostatic, I'm just going to speak about the five parts. The first thing, I'm just going to speak just about the charge. Just about the charge, just about the electric charge. Kai. Ah, teacher, kwa charge unatuongelea kuhusu nini? Yeah, kuna maswali critical sana ya charge. Na hapa ndio most of the concepts za electrostatic zinatoka, na hapa ndio wanafunzi wengi wanaipuuzia, wanasema ah, it's kama whatever teacher. Nakupa basics kuhusu charge. Just the first video is about the charge. 1.4 I'll be talking about the charge. Cha pili nitaongelea kuhusu forces na fields, nitaziunganisha kwa sababu ya zile calculations za superposition. Hapo napo kuna matatizo makubwa sana hapo. Unajua hapo unakosa kwa sababu haujafanya analysis ya maswali, mdogo wangu, na ndio maana ni msingi sana ununue kitabu changu, eh? Kitabu kizuri sana kina maswali mengi sana. Alafu cha pili lazima uhudhurie solving mwezi wa 12 huu, eh? Sio tu unaangalia YouTube alafu solving hauhudhurii, eh? Utakuwa shallow kisenge, eh? Sawa bana. Kwa hiyo make sure you attend out my field. Hapo utakuwa na fields na forces. Hiyo ni video ya pili ya fields na forces, fields and forces, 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 forces. So I'm just going to speak about the intensities, eh? Cha tatu ambacho nitaenda kuongelea na kispecify ni Gauss's law na nitaongelea kuhusu potentials. Sasa usirush, angalia, the problem is kwa wanafunzi, eh? Angalia, unasoma shallow unaenda kukutana na maswali ya kiume. Sasa ni uchaguzi wako, iza usome kiume ili maswali unakuwa unaona mcherezo tu, mdogo wangu, kama vile umevaa condom, eh? So speaking about this, I just got to talk about the Gauss's law and the potentials. Potentials. As a matter of fact, unafundishwa na mwalimu number one in this country, Mr. Kuseko, ever done. Eh? Number three, number four, I'm talking about the after potentials. Sasa unakuwa umeshajua kuhusu the intensities and potentials. Jambo ambalo mnaliacha wengi ni capacitors. You just think about connecting them in series and parallel. Alafu unatafuta the energies ambazo labda zimeconnect, mwalimu akienda deep sana anaishia hapa. Ndugu wangu, kuna mambo mengi na makubwa sana hapo kwenye capacitors I'm going to talk about it. I'm going to talk how if you connect the capacitors just themselves, the capacitance of different capacitors. Capacitors ziko tofauti kulingana na dielectric material. I know you know about that, ulisoma O level, but you don't know how to find the capacitance kwa sababu kinachoishia ni kwamba C is direct proportional to A over D. Hii tu ndio unapoishia. Hizo ni akili. Ukipewa cylindrical, ukipewa isolated, ukipewa kama ni spherical alafu kuna sphere ndani yake, unafanyaje sasa mdogo wako? Maanake kesi kama hizo sasa ndio lazima ukalishe matako chini na unisikilize vizuri.
Na kwenye solving lazima uhudhurie. Na solving yangu mimi ni cheap mdogo wangu, utakosa 40,000 kweli? Ah, acha ujinga wewe. Ah, twende hapo. Speak about this, taongelea kuhusu the capacitors. Deep capacitors, deep capacitors. Capacitors. Ah, capacitors. Hii topic ina masaa 9, 9 hours mdogo wangu. Ili kuminimize kwa sababu haya ni majibi makubwa, una matopiki mengi, heat, wave, electrostatic likizo hii. Hakikisha umepata flash yangu. Flash yangu ni shilingi 33,000 tu. Shilingi 33,000 tu. Video zote zipo. Na za solving na kitabu changu kinakuwepo soft copy. Safi kabisa. Wale ambao mtataka hard copy unakuja hapo Ubungo mawasiliano. Perfect Vision nafikiri unaulizia kitabu cha Mr. Kuseku. Mwalimu number one in this country, Mr. Kuseku. Best teacher of physics as a matter of fact. Huh? Vidi nimeconnect vizuri.